Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillahi ta'ala jalla jalaluh wassalatu wassalam ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa nuri arshillah sayyidil arabi wal ajam Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Amma ba'du, Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema kwenye Qur'ani Karim, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kwa bahati nzuri pia bendera yetu ambayo iko mbele yetu pale imeandikwa hivyo hivyo, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Imam al-Busiri kwenye Burda naye amesema kwenye maneno yake, faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Swalieni Mtume. Nimesimama kufuata amri, lakini yuko Said Ahmad mjukuu wa Habibi Ali. Baada ya yeye kuna mwingine atakayezungumza. Basi mimi nisiubane huu wakati, tupate faida kutoka kwa wageni wetu. Na mimi na huyu Said Ahmad tuna tarikhi kubwa. Wakati tupo kule Hadharamuti Tarim, sijui nani alianza kuzaa mtoto mbele, ni wewe ni mimi? Said Ahmad, ni wewe ni mimi? Mimi nafikiri mimi alozaa sisi twazaa na mimi limzaa Mwalimu Twaiba, alafu na yeye akamzaa Amati Alawia, alafu mimi nikamzaa Said Ali, na wewe ukamzaa Alwi mzee mwenye. Baada yake mimi nikamzaa Ruqayya, na wewe ukamzaa Ummu Kulthum, alafu mimi nikamzaa Khadija, na wewe ukamzaa
Kamzaa Amina,
Allah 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 Allah, kamzaa Amina. Lakini mimi nimemzaa tena Muhammad, mswalieni Mtume, na yeye akamzaa Muhsin.
kamzaa Muhsin,
Basi maajabu ni haya, hatua gani katika hayo mambo? Basi hutokea hivyo, na mpaka sasa hivi tuendelea, naona. Basi hii mikrofoni shike wewe, uendelee na mazungumzo inshallah. Mimi nimeanza na wewe uendelee. Tafadhali Said Ahmad. Said Ahmad, umebakisha ngapi bado?
Umeanza wewe na mimi nime. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nura alladhi unzila bihi wattaba'u nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Sadaqa Allahu al-azim. Naomba wanawake wawe na utulivu ili tuweze kupatiliza wakati huu. Ndugu zangu, mama zangu, wazee wangu, napenda nipatilize nafasi hii si wa kuzungumza mbele ya Said Saleh Izzuddin, Lakini nitapenda nichangie na mimi. Madha nastafidu min dhikra maulidihi nabii sallallahu alayhi wasallam, tufaidikana nini pale tunapokusanyika kwa ajili ya kumkumbuka mazazi ya Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Min fawaidi hadhihi almajalis ta'ziz alwahda alislamia. Naomba wanawake wanyamaze, naomba wanawake watulie. Ta'ziz alwahda au ta'zizu alwahda alislamia. Katika faida kubwa ya vikao kama hivi ni kutilia nguvu umoja wa Waislamu pindi tunapokusanyika kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa bado sisi tuna vita, tuna utesi baina yetu, tatizo si maulidi, ni tatizo wewe nia yako unapokuja katika maulidi. Ni tatizo je, unapokuja kusoma haya maulidi umekuja ili uweze kubadilika au umekuja watu wamekuja na wewe umefuata? Lakini maulidi yana maana makubwa ya kutuunganisha. Hapa kuna watu wamekuja kutoka Kenya, hapa kuna watu wamekuja kutoka Dar es Salaam, hapa kuna watu wamekuja katika vijiji hivi vyetu vya karibu na vijiji vya mbali. Falmaulidu yujassidu maana min maani alwahda alislamia. Maulid yatupa mwili na yatupa kitu ambacho kwamba chaonesha umoja wa Uislamu. Sasa ni wewe na mimi tuweze kutekeleza ile risala ya Maulid, nayo ni tutakuwa na umoja wa kweli. Al-Maulid, Maulidi yuazizu maana min maani al-mahabba, yatilia nguvu maana ya mahaba ya Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu sote tunamsifu Mtume, na ndiyo aya niliyoanza kuisoma, falladhina amanu bihi wa'azzaruhu. Ulama watuambia maana ya aya hii ni kumtukuza Bwana Mtume Muhammad, na sidhani kama kuna kumtukuza zaidi ya kukusanyika kueleza sira yake, kueleza mazazi yake, kueleza sifa zake, kueleza tabia zake, kueleza sira yake, kueleza mazuri ya Bwana Mtume Muhammad. Falmaulidu nastafidu minhu annana nataallama awsafa an-nabii wa akhlaqahu, tujifundisha sifa za Bwana Mtume na tujifundisha akhlaqi za Bwana Mtume, kwa sababu hapa tutaelezewa tabia za Bwana Mtume. Tumezitaja sifa zake tangu mwanzo, azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun. Zote hizi ni sifa ambazo kwamba kwa ajili ya mikusanyiko kama haya twaweza kuambiana, twaweza tabakia yana faida kubwa pale itakapokuwa sisi au mimi na wewe tutaondoka na zile sifa tulizosikia tuweze kuzitekeleza katika maisha yetu. Usiulize mbona watu huja katika maulid na bado wakawa wameteta, huja katika maulid na kawa wako mbali mbali, huja katika maulid na kawa hawana sifa mzuri. Kuna mfano mkubwa sana Qur'ani imetufundisha. Angalieni mke wake Nabii Allah Nuh, mume wake alikuwa Ni mmoja katika viongozi wakubwa, bal ni mmoja katika maduati wakubwa aliolingania ummati wake, lakini mkewe hakuwa katika mwanamke mwema. Saa ingine haikufaidishi ikiwa wewe bado moyo wako hutaki kubadilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Na katika kisa cha Nabii Allah Nuh kuna durus kathira. Nuh alayhi wa ala nabina afdali salati wa salam aliwalingania ummati wake miaka mingapi? Miaka 900 ila miaka 1000 ila 50. Lakini alipolingania wale hayawani waingie katika ile safina yake, moja kwa moja waliingia, hawakusita wala hawakukataa. Lakini mwanadamu huyu, mwanadamu ambao kwamba yeye hajaamua kubadilika, amelinganiwa miaka 950, lakini hakukubali kuingia katika safina, akakubali kufanya nini? Kuangamia. Mtoto wa Nabii Allah Ibrahim alayhi wa ala nabina afdali salatu wassalam, Ismail. Nabii Allah Ismail alimwambia, arada lahu almaut, alimtaka kumchinja. Inni ara fil manami anni athbahu. Pale pale alinyosha shingo yake afanye nini? Achinje. Arada lahu almaut, alitaka kummaliza, kumchinja, lakini hakusita. Pale pale alimwambia, ya abati fa'al ma tu'mar, fanya lililoamrishwa, satajiduni insha Allah. Lakini Nuh alimtaka, arada libnihi alhaya, alitaka uhai wa mtoto wake, akamwambia njoo ya bunayya rkab maana, njoo upande na sisi, utaangamia, usiangamie mtoto wangu, njoo upate kuokoka. Lakini ma arada illa almaut illa alhalak, lakini mtoto wake hakataka kuangamia. Na hivi ndivyo ilivyo, na sisi twaweza kuja katika maulid lakini tusibadilike. Lakini ikiwa kunao mabadiliko katika nyoyo zetu na tuko tayari maulidi yaweze kuleta mwamko, kuweza kubadilisha kijiji kama hichi kiwe kijiji chenye kushikana na umoja, basi ni uamuzi wangu mimi na wewe. Sitaki kuyazungumza mengi kwa sababu almajal laysa majali, uwanja huu si uwanja wangu, bali uwanja huu ni uwanja wa Said Saleh ambaye kwamba ni mkubwa wangu, ni ndugu yangu, ni ustadhi wetu. Yeye ndo akamilishe na atuelezee yale mazuri ambayo kwamba ameyapanga kutuelezea. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tutoke hapa katika maulidi haya. Kwanza tumezijua sifa za Bwana Mtume na tumezitekeleza. Pili, tumeweza kuungana, tumekuwa kitu kimoja. Hizi ndizo risala mbili nilizozikusudia kuzieleza pale kama hapa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sengine waweza kuwa umelala ukapata thawabu na ukawa ukomato ukapata madhambi. Ni afadhali ulale upate thawabu kuliko kuwa mkomato na huzungumza na huku huzungumzwa. Afadhali na nyinyi mwe ashabul kahf. Laleni nyi wanawake, laleni au ondokeni. Subhanallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd.
Kila ya kuikurubisha Ramadhani. Wengine huona ni kujiandalia kwa tende, wengine huona ni kujiandalia kwa futari, wengine huona ni kujiandalia kwa biashara, lakini wengine wakaona ni kujiandalia Ramadhani kwa kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ramadhani yataka maandalizi, na ni kawaida chochote huwa chataka maandalizi, haswa kile kitu kikiwa chatakiwa na tija. Haitopendeza kwa mwenye akili ajua ana mtihani. Hapa naona wengi ni sisi wanafunzi ni wengi kushinda ambao kwamba wameshahitimu. Haiwezekani twajua kuna mtihani wa kufunga madrasa na kutoka katika ile faslu kwenda kwenye faslu ingine, useme ah, mimi nitakwenda kufanya mtihani tu, sitaki kusoma, sitaki kutwalii, sitaki chochote, mimi nangoja siku za mtihani nitakuja mfanye basi. Bila shaka litarajiwalo kwa mwanafunzi kama huyu ni kufeli. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hadithi tofauti tofauti alikiwagusia maswahaba ili wajue wanajiwa na mwezi gani. Ayuha nnas qad adhallakum shahrun adhim, na hadithi nyingine za kuitaja Ramadhani. Lengo na makusudiwa ni kuwa tutakuwa na mipangilio ya hii Ramadhani, wa ila usipojipangilia utapata kukupangilia, na ya kheri ikiwa mwenye kupangilia ngani mwalimu wako wa madrasa. Wingi hupangiliwa na vipindi venye kumpindua tabia, venye kumpindua kifikra, venye kumpindua kimawazo, akapoteza wakati mzima katika mwezi wa Ramadhani kwa kuangalia vipindi au kuangalia simu au kuangalia vitu ambavyo kwamba la yusminu wala yughni min juu, havina natija. Ikimalizika Ramadhani umuulize, ala alaqali umehatimisha juzu ngapi? Juzu za kusoma ni ngapi? Juzu za kuifahamu Qur'ani ni ngapi? Juzu za kuisikiliza Qur'ani ni ngapi? Umemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiasi gani? Umemswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani kwa kiasi gani? Umejaribu kupatanisha walogombana kiasi gani? Au niwe mwenyewe pia umegombana? Maana Waarabu watuambia faqidu shay'i la yu'ti, ikiwa wewe mwenyewe huna kitu huwezi kupeana. Sasa wewe huwezi kupatanisha ikiwa wewe mwenyewe umeteta. Anza fabda binafsika wa fanhaha an ghayyiha fa idha intahaita fa anta hakimu la tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idha fa'alta adhimu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mavuno, lakini haya mavuno yatakiwa kuwa yalikuwa yamepandwa.
Ikiwa hukupanda usitarajie kuvuna. Ikiwa hukutega nyavu usitarajie kuwa utatoka na samaki. Tega, tarajia kisha. Sasa hutegemea umetega sehemu gani, ilikuwa na samaki wengi au ni kidogo, lakini kwanza tarajia. Lakini useme tu mimi ninayo nyavu sikosi samaki, madamu utaketi nao nyumbani utakosa siku zote na nyavu yako. Kule kwetu usema utakula nchupu na nyavu unayo, kwa sababu hukuitega. Na wengi twaingia kwenye Ramadhani na tukatoka kama tulivyoingia, sababu tumeichukua Ramadhani ni kama miezi mingine, yaingia ikitoka, yaingia ikitoka, yaingia ikitoka. Ramadhani haifaidiki na sisi, na sisi hatufaidiki na Ramadhani, kwa sababu hatukupanga kufaidika na Ramadhani. Ni lazima kila mwenye imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huu mwezi ameujalia ni tofauti na miezi mingine. Mungu mwenyewe akausifu mwezi ambao hakuna mwezi wowote umetajwa katika Qur'ani kwa jina lake kama mwezi wa Ramadhani, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi, ambao kazi yake imeelezwa hiyo Qur'ani iliyoteremshwa katika Ramadhani, hudan linnas. Je, mimi na wewe yatuongoza hii ni Qur'ani? Yatupeleka itakiwapo? Yatupa kuheshimiana sisi kwa sisi? Yatupa kusameheana sisi kwa sisi? Yatupa kuvumiliana sisi kwa sisi? Yatupa kunasuhiana sisi kwa sisi? Ingawa hii wiki hii sana ndo itakuwa ni ile wiki Ramadhani imekurubia, naomba tusameheane. Man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan. Usiombe msamaha kwa ajili ya Ramadhani, kwa ajili alotaka usifanye makosa si Ramadhani, ni aloiweka Ramadhani. Kwa maana ya pili, unapomwambia mtu bwana tusameheane Ramadhani yaja, kama alikuwa haiji tuendelee, kama tutukanana sasa tuingie uwanjani tuzidunde. Na hii ndio kauli ya mtu tena yani la yashmaizu min, hana kitatusi, yani haisi aibu wala haya kumwambia mtu nisamehe kwa ajili ya Ramadhani, nisamehe kwa ajili ya Mola Ramadhani. Kusameheana yatakiwa kila siku, si kwa ajili ya Ramadhani. Ingawa yapendekeza zaidi kwamba Ramadhani sikuingilia ila na moyo wako uko safi, na kila binadamu, kila binadamu, sio kila Muislamu, kila binadamu, jitahidi usiwe na chuki na kila binadamu, hata somwabudu Mwenyezi Mungu, chukia kile kitendo chake, usimchukie yeye. Hata anayemkufurisha Mwenyezi Mungu, chukia ule ukafiri wake, lakini usimchukie yeye. Fadhlan na kuwa kuna Muislamu pengine wewe na yeye mwatofautiana maoni, mwatofautiana mawazo, mwatofautiana fikra. Wewe waona hii ndo njia sawa, yeye aona njia ndio hii, mheshimu. Kwa hiyo haipendezi kuombana misamaha kwa ajili ya Ramadhani, yapendeza kuombana misamaha kwa ajili aliyoileta Ramadhani. Kadhalika tumekuwa tushaingia katika hili wimbi. Zamani sisi alikuwa hatujui kwamba kuna watu huanza Ramadhani kisha, yani kuna watu wa kufuata nje, yani wana miezi wao huifuatilia na hawajajaliwa hata siku moja kusikia hiyo miezi ngaa kweli, huambiwa tu ala kulli hali na wafuate. Nukta nitakao kuizungumza ni kwamba lisitufanye hili, la yajrimannakum shana'anu qaumin ala Alla ta'dilu, i'dilu. Kwa nini? Huwa aqrabu littaqwa. Kuna watu bila shaka wataanza kufunga. Mimi na msemo wangu husema chochote cha kheri ambacho kwamba usipokifanya kwa wakati wake kitaondoka, fanya bidii ukifanye haraka. Lakini chochote usipokifanya nafasi unayo, kifanye kwa makini. Ramadhani ikiwa hutoifunga Jumanne, haitosema na Jumatano sitaki tena, itakuja tu. Omba wewe tu ubakie. Kwa hiyo atakaye kuanza Jumanne, Mungu amtakabalie. Tutakaye kuanza Jumatano ikiwa mwezi hatukuuona, yani Mungu atutakabalie. Isitufikishe ikawa ni ugomvi, hawa kadhaa hawa kadhaa, mwate mtu mwate afuate atakapo. Takutaka kufuata wapi? Huko huko tokomeoni. Ingawa hakuna atakaye kufuata ila Saudia. Kama kuna hadithi imesema msifuate mwezi wa kimataifa ila Saudia, manake urongo. Mimi mingine huonekana lakini haifuatwi. Lakini hapo tu hatuna mimi nakwambia fuata utakapo, lakini tusigombane, tusionane mimi na wewe kwamba ni maadui. La, wewe wafunga na mimi nafunga. Kadhalika wewe waswali tarawehe ni 8, ni 9, ni 2, alhamdulillah waswali na mimi naswali. Tuheshimiane, tukubaliane, isiwe ni ugomvi. Wale watu kadhaa, wale watu kadhaa. La, mwaweza hata mkafuatana, bwana mimi naingia msikiti uno, inshallah usinisahau kwa dua, sawa, na mimi naenda msikiti ule, sawa. Sote tunaenda kumuomba Mungu, sote tuswali kwa ajili ya Mungu. Ni tofauti ya idadi, ni tofauti ya idadi. La muhimu ikhlasi katika zile idadi uzifanyayo. Wewe waona kwako 8 sawa, yalla bismillah, si haba. Na mimi naona kwangu 20 ni sawa, alhamdulillah. Mungu wewe akutakabalie 8 zako na mimi Mungu anitakabalie 20 zangu. Baadaye khalas tumwatie kazi, lakini tusihukumiane wala tusitukiane. Hizi huku kuchukiana kwa ajili, kwa nini hawa watafunga kwa ajili ya kufuata Saudia? Waacheni, fuateni Saudia, mwache afuate Japani, mwache afuate China, shauri yake. Na sisi ambao kwamba tutafuata hapa hapa, yalla, haina haja ya ugomvi, haina haja ya vita. Tutafunga Ramadhani tukiwa tukiangaliana tu, walioanza siku ya kwanza, alhamdulillah wameanza, na sisi ala lathari qad sirna wama daru bihi durna, wao wameanza na sisi tuendelea. Hata ukienda makaburini usemaje? Assalamu alaikum dara qaumin antum salafuna, nyi mtakufa mbele. Si mmeanza mbele, ala kuja mbele ataondoka mbele. Antum salafuna wa nahnu bila athari muqtadun, na sisi tutakufa pia, lakini nyinyi mwapenda kuanza anza mwanzo. Haya, kufeni. Hakina matatizo. Lengo na mashabaha na madhumuni ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Mi sijui Allah yuko radhi na mimi na wewe hujui. Ilobakia nkuwa na heshima, mimi niwe na heshima na wewe na heshima, na kumlilia yeye tutakabalie. Lakini wallahi ndugu zangu, twaharibu ibada zetu kwa kutuhumiana na kwa kutukiana, twaiharibu. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alituambiaje? Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, yani yule ambaye anamwabudu asokuwa Mungu wewe usimtukane. Huyu yomwabudu Mungu wewe humtukana. Anayemwabudu asokuwa Mungu umeambiwa usimtukane. Wewe henda ukamtukana anayemwabudu Mungu. Sijui umesoma wapi, umefahamu wapi, umeelewa wapi? Na mwalimu yoyote atakayekuhimiza wewe tukane, mrudishie. Ya akhi, sijui elimu hizi zatoka wapi.
Qur'ani haikutueleza namna hii. Nabii Allahi Hud, kaumu zake walimwambiaje? Inna lanaraka fi safaha, sitakuona wewe mjinga sana. Aliwaambia jinga nyinyi? Qala ya qaumi laysa bi, khalas intaha alqadhiya, hakuna tena maelezo mbele. Ya qaum, e jamaa, mimi si mjinga, bas khalas, kuisha. Hakuna wewe ni wewe ni wewe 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 ndo kusoma. Wewe mjinga? Mimi si mjinga, basi. Huyu ni mtume. Haya, ngaa huyu asi alijibu, lakini mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walimwambia sahirun au majnun, alijibu mtume? Iko katika Qur'ani aya mtume amesema mimi sina wazimu. Mungu ndo amesema wama sahibukum wama sahibukum, si mimi. Na mtume hakusema yeye. Mungu asema yeye wama huwa wama allamnahu wama allamnahu shi'r. Sema haule kazi yake kuimba, wama allamnahu shi'r. Mungu asema sisi tukumfundisha mashairi. Mtume hakujibu kamwe. Sasa sijui ufuata mtume gani, sijui wa mtume alokuja ukawa wewe ni kiongozi wako wa kufuata. Mtu akikutukana papa pana wewe tayari, hey, taratibu. Haswa vijana wa siku hizi, hebu jifundisheni utulivu na umakini na tusiwe na hari. Wallahi kuna watu shekhe wake akiambiwa neno dogo tu tayari ataka kuua mtume, atatukanwa hata habari hana. Sasa wewe kwa shekhe lako bora kushinda mtume? Uko wapi? Myahudi aja mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam, amshike mtume sallallahu alaihi wasallam nguo hapa, amvute mpaka Sayyidina Umar amwambia, ya Rasulullah, da'ni aqta unuqa. Yule amekuja akamwambia, ya al bani Muttalib, antum mutilina fil wafa, nyinyi mkidaiwa mwachelewa sana kulipa. Sikiliza, jamaa anakuja mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam anamshika mashati. Sijui wewe mtu aje mbele ya mwalimu wako amtufie mate, utakuwaje? Utakuwaje? Maana tu umeona klipu mtu anasema raddi ala fulani, tayari na wewe unataka kutoa klipu, ngoja nimkomeshe, hamjui huyu. Asikiliza, Muyahudi si Muislamu, Muyahudi aja mbele ya Mtume swalla sallam, amekaa na maswahaba, amshike kishali. Alhamdulillah, lazima kishali chake. Mtume ameweka kishali namna hii sallallahu alaihi wasallam, akamshika namna hii, akamvuta mbele ya maswahaba. Aloshikwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, si shekhe. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, nyinyi mkidaiwa mwachelewa sana. Sayyidina Umar akaona huyu amevunja heshima ya Mtume, ya Rasulullah, acha mimi nimkate shingo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, mimi na wewe tuna jambo muhimu zaidi twalihitaji kwa huyu kuliko hili, lakini murhu bihusni talab, muamrishe ukidai haki yako dai kwa uzuri. Wamurni, huyu ni Mtume, maana kuna mashekhe hawafai kuambiwa. Sikia Mtume asema, amwambia sana Umar, wamurni, na mimi niambie, niamrishe, bihusni lada, mwambie bwana Rasulullah, na wewe ukidaiwa hebu lipa kwa time bwana. Huyu ni Mtume afahamisha namna hii. Japo kuna mashekhe wengine hawafai, yani yeye hafai kutajwa. Akhi, wewe taka shekhe kama wewe ukimwona mtu amekutukana useme alhamdulillah, ndio mimi ni dalili ya kuwa mimi namfuata Mtume. Mtume alitukanwa na mimi nimetukanwa, Mtume alivunjwa heshima na mimi. Sasa shekhe, wewe hutaki utukanwa, utakusifiwa tu. Usipate hata mtu mmoja siku moja akakwambia shekhe gani ule mshenzi kama yeye hakuna. Akhi, shukuru. Kuna watu walipelekewa salamu wakaambiwa, bwana shekhe, kuna yule bwana hata sijui ana nini na wewe akutukana, akasujudu sijdat shukr, akasema thabata qadamu littiba, ashukuru lillah kwamba alhamdulillah Mungu amejalia ngaa katika dawa yake amepata mtu akafanya nini, akamtukana.
Watu walikijitilia shaka na wasiwasi, kwa nini yeye ni bora zaidi? Mungu alotuumba sisi waja hakusalimika. Wakamwambia una mke, mlikuwa kwenye akioa? Wakamwambia una mtoto, aliwashuhudiza? Mtume ni hoyo ametukanwa, qalu fillahi thalithu thalath waqalu linabiyihi sahirun au majnun. Watarajia baada ya hawa wawili kuna ambaye hatotajwa? Usipotajwa ndo nataka ujiangalie. Sasa Mtume swalla sallam amwambia sana Umar, ya Umar murhu bihusni talab, mwambie bwana wewe ukidai mtu bwana njoo kwa njia nzuri bwana. Wamurni bihusni ada, na mimi niamrisha bwana, ukidaiwa na wewe toa kwa uzuri, toa lipa kwa time. Lakini ya Umar, mimi na huyu bado siku tatu, sijui lipi lilompelekea akaja leo, hebu muulize. Yule Myahudi akasema ni kweli bado siku tatu, lakini mimi huyu mtume wenu nimesoma tabia zake zote katika vitabu vyetu, nimeviona viko. Kuna jambo moja lilikuwa limebakia, kwamba mtu akifanya mambo ya kishenzi shenzi ya kijingajinga mbele yake kutakumvunjia heshima, yeye ndo huzidi kuwa yani istifzaz ile, sikutaka kumpandisha pressure. Sangine uje hapa Izudini amekaa, wewe Izudini, wewe sijui nini, wewe unipandishe pressure. Sasa yeye alikuja ili ampandishe pressure Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakuta Mtume amezidi kuwa mpole. Asema kwenye vitabu vyetu vimeandikwa vya Kiyahudi, kila mtu akija kufanya ujinga mbele yake ili ampandishe pressure awe mkali, yeye ndo huzidi kuwa baridi na mpole. Mimi nashuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kweli, ma dakhala ar-rifqu fi shay'in illa zana wa man tuzi'a ar-rifqu an shay'in illa shana. Wale mashekhe wanakuwa wapole, wakakataza wanafunzi wao kuwajibu wale ambao kwamba watukana tukana, wavunja heshima. Wallahi hawa wana athari kubwa zaidi kuliko njia nyingine yoyote. Kama ulikuwa kuna njia bora Mtume angeitaja arifq, upole kwa wale wanaotuchukia, upole kwa wale ambao hawatupendi, upole kwa wale ambao kwamba hawatutambui. Sio wewe kidogo mtu akishakugusa tunaweza utakulepuka, haitakiwi. Kwa hiyo moja katika natija ya swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam au vikao vya Mtume ni kujua vipi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale maadui wasompenda, kwa wale wanaomvunjia heshima, kwa wale ambao kwamba hawamtambui, ili na sisi tujipambe nao, haswa wakati wa sasa yamekithiri haya raddi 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 raddi, we mwate tu, achana nao. Wa a'rid anil jahilin, Mwenyezi Mungu alimwambia mjinga hajibiwi. Wajua sasa wewe jibu jibu hajulikani sasa. Wajua siku zote ukimjibu mtu ushakubali wewe uwe nani, wewe na yeye mko sawa, mwache. Ila ikiwa na wewe hujitambui uko kwenye grade gani, hujitambui kwenye daraja gani. Kwa hiyo nataka hii Ramadhani ya mara hii iingie na sisi tumeazimia kuheshimiana na wale wasiomtambua Mwenyezi Mungu tuwaheshimu, alafu tumwatie mwenyewe Mwenyezi Mungu.